Kwa majina ni Flora Anjiwa Onyango, natoka Bungoma, kaunti ya Bungoma, constituency ya Tongareni, ward ya Mbakalo, location Kibisi, Miuke area. Nimekuja hapa ku break record for 74 hours kwa sababu ya corruption ni mingi sana Kenya yetu, na inaomba serikali ipiganie haki yetu na pia ipiganie at least fight na hiyo corruption. Sijafanya zoezi lakini niko sure nita break hii record. Yeah.
Hali ya security yako iko vipi hapa na kwa nini ukaamua tu kufika hapa? Kutoka Tongareni kwote ukatembea hadi huku.
Yeah. Sijatoka Tongareni, nyumbani ndio Tongareni but nimetoka Nairobi. Yeah. Kwa hii challenge yangu sitakula kitu na sitakunywa maji until nimalize. Niko na 23 years.
Wewe ni mwanafunzi?
Pana, niko na mtoto mmoja.
Mtoto wako ako wapi? Nafahamu chenye unafanya.
Niko na mama, sina baba. Lakini familia imejua. Nilianza saa 7 na dakika 4 na natarajia by Wednesday nikuwe nimemaliza saa 9 na dakika kidogo juu.
Okay, kwa majina najulikana kama Douglas Simiyu. Mimi ni mwenyeji hapa, mimi ni mmoja wa madereva wa lorry transporters. Na wakati msichana dada yetu alikuja hapa, alikuwa anasema anataka kufanya hii challenge ya kuhug miti juu ya mambo ya corruption. So alikuja na jamaa hapa na tukasema ni sawa, ameamua kufanya challenge yake, na so hakuikuwa ameinform security, na sasa sisi kama ni dada yetu na ameanguka kwa mikono yetu. Sasa sisi tulikuwa tumeamua kama watu ya lorry transporters, dereva kuna kadhaa tulikuwa tumesema tutamwekea security. Kama county haitamwekea security, kuna wengine tutalala hapa tutamwekea security. Kuhusu challenge kama hii ni challenge mzuri kwa sababu Kenya yetu imejaa na ufisadi na corruption. So anataka pia viongozi, hawa viongozi wabadilike. Vijana ni wengi, kazi hakuna. Watu wamepata madigrii, hawana kazi, wanafanya mjengo, wanafanya mambo ya bodaboda. Serikali inafaa pia iangalie hii maneno. Mtu hawezi toka amepata digrii yake anaenda kuendesha bodaboda, haiwezekani. Kuna watu wako kwa serikali hawajapitia, hata mtu hajapata digrii na ako kwa ofisi ya serikali. Challenge kama hii inataka kutufundisha pia si tujue, ukisoma hata kama wewe ni Mkenya lazima ukue mahali fulani.
Majina naitwa Martin Juma, Chairman Lorry Transporters Bungoma. Nimesikia kuhusu huyu dada yetu msichana kuhusu challenge yake against corruption. Na tunajua ya kwamba katika Kenya ukiongea mambo juu ya corruption wewe ni next target. Lakini tunatarajia na kushukuru msichana wetu huyu ya kwamba haongeleshi mtu, lakini yeye anataka aface corruption. So nimepata habari yake mchana na sijakuwa, na nimepigiwa simu nije nikamuuliza kama amepata any security kwa ajili ya challenge yake. Kulingana na madereva ambao wako, kwa sababu ako kwa eneo letu la kazi, walikuwa wamejitolea wafanye security kwa ajili yake. But nimechukua initiative, nimecall OCS Bungoma Police Station, amenihakikishia ya kwamba within no time atakuwa hapa ili ahakikishe security ya huyu msichana, na tunashukuru kwa security agencies ya Bungoma kwa ajili ya tunatarajia response yao kwa mapema ili msichana wetu akuwe safe, na tunamtakia ya kwamba hii challenge isikuwe tu ya kwamba watu wenye wako kwa serikali waichukulie mzaha. Viongozi, yeye analenga viongozi. Tafadhali, tunataka viongozi wenye wanasimama na kutetea haki ya binadamu. Kwa sababu saa hii serikali ya saa hii wanataka mtoto ya shangazi, mtoto ya rafiki yangu, demu yake, lakini qualifications hawaangalii. So dada yetu, sisi kama chairman na kutia moyo, kongole. In case of anything, sisi kama driver wa lorry transporters Bungoma tuko hapo kwa ajili yako. Ukihitaji kinywaji tutakupatia, ukihitaji chakula tutakupa, ukihitaji chochote, ili tuhakikishe ya kwamba umemerit na umefaulu.